Ukiwa ni mwendelezo wa wiki ya mavuno na ripoti ni mwandishi msomi Koruma na Skole Baba kutokea jijini Arusha, ambapo wiki hii ya mavuno inatimilika siku ya kesho, ambapo Jatu pamoja na jopo zima la wataalamu ambao wamekuja nao kwa ajili ya kuwawezesha watu kujinyanyua kwenye masuala mazima ya kilimo, ikiwemo kuwapa mafunzo, kuwakopesha mikopo. Wataenda kuhitimisha zoezi lao hilo kwa kuzungumza na watu watakaotembelea kwenye viwanja hivi vya makumbusho ya Azimio la Arusha pembeni mwa mnara wa Mwenge kupata elimu hiyo na kupata mikopo hiyo, hiyo ya pembejeo, hiyo ya namna yoyote ya kuwezesha wao kufanya kilimo chao vizuri. Sasa katika vitu ambavyo vitaonekana kesho ni kama ambavyo vimeonekana leo au katika wiki nzima, ikiwemo wasanii kuonyesha show na maonyesho mbalimbali ambayo yanavutia mno. Sasa pembeni yangu niko na miongoni mwa vijana wa Mrisho Mpoto ambao wanaunda kundi la Mjomba, ambao wao kwenye kampeni hii ya wiki ya mavuno na Jatu wamefanya shughuli kubwa sana hapa jijini Arusha, na amekuwa ni kivutio cha watu wanaokuja kwenye mabanda haya, hasa kwa namna ambavyo anatumia mwili wake, anatumia akili yake, anatumia sanaa yake kuwafanya watu wavutiwe kufika katika maeneo haya. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwaga nani?
Naitwa Mariam Japanese.
Mariamu Mjapanizi, una vitu vikubwa vitatu ambavyo mimi nimeviona kwenye haya maonyesho. Uwezo wako wa kucheza na ringi, uwezo wako wa kucheza na meza, uwezo wako wa kucheza na mtungi, lakini pia kuruka sarakasi na vitu kama hivyo. Safari yako ya kuanza kuvifanya hivi vitu ambavyo mjomba anatuonyesha hapa kwenye maonyesho haya katika wiki hii ya mavuno Arusha, ilianzia wapi hadi ukakutana na mjomba?
Tulianzia katika matamasha, tulikutana Arusha kwenye tamasha kubwa ambalo lilifanyika pale uwanjani.
Ilikuwa inaitwa Olisi Festival na hisi.
Ndio hilo ndio tulipoona, aliponiona pale ndio tukaanza kufanya kazi pamoja.
Kipindi hicho ulikuwa unafanya kazi na nani?
Kipindi hicho nilikuwa nafanya, aliniona alikuwa nafanya kazi na One Star.
One Star. Kutoka kwa One Star na kuja kwa mjomba, kitu gani kipi ambacho yeye amekifanya amekiongeza kwako ambacho labda wakati uko na One Star ulikuwa hauna?
Nimeongeza, kuna vitu vingi tu ambavyo nilivyoviongeza.
Kama
Kama vile ulivyoviona pale nimeongeza.
na ulijifunza wapi na kwa udhamini wa nani labda?
Nimejifunza China.
China ulienda kujifunza nini katika vile ulivyokuwa unavifanya?
Nimejifunza kama vile sarakasi, vile unavyoona kuzungusha yale maringi na kuzungusha ile mitungi, nilijifunza China.
Na mjomba anahusika katika hili au mjomba alikuta tayari umeshajiendeleza?
Yeah, na mjomba pia anahusika.
Ndo alikuombea nafasi.
Ndiyo, mjomba anahusika pia na bosi mwingine ambaye anaitwa ni Winston pia. Pia namshukuru sana na yeye pia kanipa support, na mjomba pia namshukuru sana na yeye pia kanipa support kwa kweli.
Kule China ulienda mji gani na ulikuwa unajifunza labda kwenye chuo gani ambacho kilikupa ujuzi huo?
Kule China nilienda, kuna mji unaitwa Beijing, Uchao Saaji. Hicho chuo kinaitwa Uchao Saaji. Ndio ambacho nilichojifunza.
Usao chaji kwa Kiswahili tafsiri yake ni nini?
Yaani iko ni acrobatic, yani ni chuo cha sarakasi. Ndio maana wanaita hivyo.
Okay, na pale tumeona unachezea meza, unachezea mtungi kwa kutumia miguu. Vina uzito gani ambao labda wewe unaweza kuhimili kufanya vile?
Vina uzito wa wastani. Ndio maana naweza kuhimili.
Okay. Kuna mtu malizia.
Ndio hivyo tu, yani sio vizito sana kwa sababu miguu yangu tayari nishazoea, nishaweka uzoefu, nishafanya sana mazoezi.
Una uwezo wa kuchezea ringi ngapi ambazo sisi tunaziona hapa?
Naweza nikachezea hata ringi 100.
Ringi 100.
Ndio.
Unazizungushaje zote kwa wakati mmoja?
Zote nazizungusha katika mwili.
Na wao wa China wakati unamaliza walikuambia nini labda, au waliona nini wakwambia sasa hivi tunasema umehitimu na unaweza ukaendelea na shughuli zako?
Walivyoniona tu, maana tu huwa tukimalizaga kuna kuwa kama na tamasha wanaandaa hivi, wanakuwa wanaangalia. Ukishamaliza hapo tunapewa diploma tayari ya ambayo wanajua tayari kabisa nishaweza.
Wachina walisemaje baada ya kuhitimu kwako? Labda ulikuwa na kitu cha tofauti na wengine au ni kawaida tu?
Kwa sababu kule, kwa sababu washazoea ni watu wa China wenyewe, kwa sababu umeniona mimi ni Mwafrika, umeona nimeimprove, yani niko vizuri. Ndio maana ameniambia unaweza.
Okay. Unatamani kuendelea zaidi ya hapa?
Yeah, natamani kuendelea zaidi ya hapa, yani nifike mbali, yani nikipata mtu akuniendeleza na nataka niendelee zaidi.
Unapokaa na mjomba huwa anakuambia nini akiona unafanya sanaa yako?
Ananiambia mwanangu, ananipa tu usia, pambana, usikate tamaa. Ipo wakati na wewe utafanikiwa.
Sawa, kesho ndo kilele, mpo hapa jijini Arusha. Mimi nataka mtu ambaye hajakuona, ambaye hawajawaona pia timu nzima ya Jatu na mjomba hapa.
Mwambie kitu gani ambacho kesho utakifanya ambacho kitamshawishi yeye au mtakifanya kama kundi ili aje ayaone maonyesho, lakini pia apate burudani hii mnayoitoa hapa.
Naambia tutafanya kitu kikubwa sana, yani ambao hawajaona kwa siku ya kesho waje, kwa sababu kesho ndo tunafunga kwa hapa Arusha, tunaelekea Moshi. Kwa hiyo kesho wajitokeze watu wengi, kutakuwa na vitu vingi zaidi ya hapo. Kutakuwa na maonyesho makubwa. Maonyesho haya ni ya wiki ya mavuno. Tunasema
Ekari moja.
anza na ekari moja. Ehe, siku ya wakulima. Ehe, waje sana.
Asante sana. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao kiukweli maonyesho haya kutoka moyoni yamenisaidia sana. Nimepata elimu kadhaa, lakini pia nimekuwa miongoni mwa watu waliovutiwa na mikopo ya Jatu hasa ya kilimo, na mwaka huu naanza na hekari moja. Sasa kama na wewe unataka kuanza na hekari moja, kesho tukutane katika viwanja hivi vya maeneo ya makumbusho ya Azimio la Arusha yaliyopo pembeni kidogo tu mwa Mnara wa Mwenge karibia na CCM mkoa hapa. Kuanzia saa 2 asubuhi maonyesho haya yataenda mpaka saa 4 za usiku, ambapo Mrisho Mpoto pamoja na jopo lake lote wakiwemo Jatu na wasanii watakuwepo hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kilimo pamoja na kutoa mafunzo yanayohusiana na kilimo na mikopo mbalimbali. Sasa tuone nikupitishe kwenye yale ambayo yamefanyika na watu wa Jatu na Mjomba team kwa kipindi hichi cha siku ya leo, namna ambavyo walivyofanya na dada yetu hapa alivyofanya, ili ikushawishi labda au ikusukume kama hutokuja kufanya chochote, kwa maana mkopo kama elimu, njoo basi upate burudani hiyo. Mimi naitwa Korumba na Skule Baba, mwandishi msomi, na hii ni Global TV.
Nieleze jinsi gani naweza kuishi bila wewe, ukiniacha ukienda zako mpenzi wewe, uliniahidi tutakuwa tukijadiliana kama maswali yangeleta utata, mpenzi wewe, yani chini chini unanificha yanayokusinya, lakini unayasema kwa majirani majirani, yani ni kando kando unanificha yanayokuudhi, lakini unayasema kwa marafiki. Ukiniwacha nitalia.